Wameiba vitu zote, kama pesa wameiba 180,000 na vitu zenye wamechukua zote almost 50,000, 500,000. Hii ni mara tatu. Ya kwanza waliiba tukapiga ripoti, hakuna action. Ya pili sana, hii ya leo ni ya tatu. Sasa hawajachukua hatua yoyote. Tuna ripoti na hakuna action yenye wanachukulia. Sasa tumechoka na polisi wa Kambare.
Sasa chenye natushangaza hapa Kambare ni wezi. Wezi wanakuja kila siku, na tukiripoti hatuoni action. Juzi waliiba huyu mama tena, ndio hiyo tena wamerudi. Na jana ati walikuwa na patrol, ati wamerudi late kitu saa 8, na ati wamepita hapa wamepata ati mamlango ziko wazi, na siku wamepatrol lazima maduka ziibiwe. Sasa tujui ni nini inaendelea, na wanaogopa kusema ati wao wakipatrol wanaibiwa. Sisi tunasema hao wakipatrol maduka zinavunjwa. Juzi wamefanya hata huyu jirani ya huyu amehama ameenda huko. Kwa hiyo nini hiyo roho ya huko nyuma. Sasa saa hii tena tunataka tubadilishie mapolisi au maaskari watusaidie. Na wakisikia pombe inapikwa mahali ndio hao. Wakisikia ati mtu ako na boza sijui nini hizi ni nini wanakuja. Sasa wanataka tujui iko aje.
Nasema hivi, kuna insecurity hapa Kambare kwetu. Hii insecurity ni mchana na usiku. Juzi MC yetu alidungwa na kisu mchana tu, na hatujasikia hata mtu mmoja ameshikwa. Usiku pia tukilala tuko na wasiwasi, maduka yetu inavunjwa. Lastly walivunja duka hapa, simu ilipatikana hapa. Mimi mwenyewe nikafuata hiyo maneno ya simu, nikaambiwa iko na DCIO. We are requesting the DCIO atrack hiyo simu, we want to know the evidence.